Dalili zipi za hatari ambazo mjamzito anaziona au kuzihisi anatakiwa kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya? Mama mjamzito, cha kwanza kabisa tutegemei kwamba ataingia kwenye hedhi. Manake nishagundua mimi mjamzito, sitegemei kwamba mimi tena nitaziona siku zangu kama kawaida. Kuumwa kwa tumbo, yani tuseme chini ya kitovu, pia unatakiwa uje kituo cha afya. Maluelue, kichwa kuuma sana, kutokwa na damu ukeni, ndio nasema kwamba hedhi, nishaelezea mwanzo kwamba hatutegemei huyu mama atapata hedhi. Kingine kuvimba mwili, mwingine anavimba miguu, mwingine mikono, mwingine hata huu uso pia anavimba. Kingine ambacho mama akiona aje kituo cha afya haraka, homa, yani mwingine anapata homa ya mara kwa mara, mwingine asubuhi au mwingine kwa siku nzima, utakuta mtu huyu amelala kitandani. Ukiona unasikia homa, wahi kituo cha afya. Ikifikapo wiki ya 20, mama, yani hapo tunategemea mtoto anaanza kucheza tumboni. Kwa hiyo mama unatakiwa kama ukiona mtoto wako husikii kucheza tumboni, wahi kituo cha afya, pengine kuna shida, au utakuwa anacheza sana, unajua kwa sababu huyu mapigo ya mtoto hayako vizuri. Kuvunja chupa kabla ya uchungu. Kuna wale mama ambao chupa inavunjika mapema, hana uchungu, anajikuta tu maji yamemwagika. Ili pia dalili sio nzuri. Wahi kituo cha afya kwa ajili ya huduma au ya uchunguzi zaidi. Nini madhara yake endapo hutachukua tahadhari mapema? Yaani utakapoona dalili hizi hafu hujafanya tahadhari mapema ukaja kituo cha afya, unaweza kumpoteza mtoto wako na hata wewe mwenyewe unaweza kupoteza maisha, kwa sababu unapoona dalili hizi, kwa mfano damu inatoka. Sasa pengine uumaji wa chini ya kitovu, pengine mimba inaashiria kutoka. Sasa ikitokea katika hali hiyo, maana utakuwa umepoteza damu nyingi, mwisho wa siku unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo uwahi kituo cha afya kwa ajili ya afya yako wewe na mtoto wako.